Leo ninaenda kukuambia mambo 7 ambayo yatatokea ndani ya nchi ya Tanzania. Naenda kukuambia mambo 7 ambayo Bwana ameniambia nikwambie, ambayo yatatokea katika nchi ya Tanzania. Lakini kabla sijaweza kuzungumza maneno hayo, napenda kutoa tahadhari kwa wale wote ambao wamekuwa wakipinga pinga unabii. Yaani sijui ndio mchezo wao au ndio wanafanya tu katika akaunti hii, mimi hata sielewi. Lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa upinge na kuna vitu ambavyo hutakiwi kupinga. Wewe unayenitazama, Mungu akusaidie sana ikiwa una hekima ya kuelewa. Lakini kwa wewe ambaye huelewi ya mambo, unaona kama ni upuuzi. Unaona kama upuuzi. Nikupe tahadhari. Kuna mambo ya kubishana. Na ndio maana Paulo kwa mwanae Timotheo anamwambia, mwanangu, jiepushe na watu na mabishano yanayohusu masuala ya dini. Jiepushe kabisa. Kwanza nikwambie tu kitu kimoja, kumsema mtumishi wa Mungu au kumwazia vibaya ni kosa kubwa sana. Nenda kasome masuala yaliyomkuta Miriam, yule aliyemsema Musa. Utakuja kunielewa. Utakuja kunielewa. Kwa hiyo tunapozungumza unabii hatuzungumzi kwa ajili ya kujifurahisha. Tunazungumza kwa sababu Mungu amesema tuje tuseme. Mungu amesema tuje tuwaambie. Ili kama kuomba muweze kuomba. Ili kama kuna namna ambavyo Mungu anaweza akagairisha ghadhabu, basi agairishe. Mungu akusaidie sana wewe unayenielewa. Kwa wewe usiyenielewa pia Mungu na wewe akusaidie vile vile. Kwa hiyo tunapozungumza si kwamba tunajifurahisha, hapana. Tunataka taifa liombe ili liweze kutoka katika ghadhabu ya Mungu. Laiti kama watu mngekuwa mmefunuliwa macho kama sisi ambavyo tumefunuliwa kuweza kuona vitu vya ajabu ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa roho kuhusu anga la Tanzania, kila mmoja angepiga magoti hapo chini alipo na kuweza kuomba. Tunaona vitu vya ajabu. Kwa hiyo usilete utani. Kuna vitu vya kuleta utani na kuna vitu vingine ambavyo si vya kuleta utani katika masuala ya Mungu. Naenda kukuambia mambo 7 ambayo hayana budi kuja kutokea katika nchi ya Tanzania. Na katika mambo haya kuna ole kwa wale wote ambao walizani ya kwamba wataongoza milele nchi ya Tanzania. Kuna viongozi unajua wamefanya kama Tanzania ni nchi yao, wanaongoza vile wanavyotaka. Safari hii uhai wenu unaenda kutoka. Safari hii uhai wenu unaenda kutoka. Mtakufa vibaya. Nyinyi viongozi ambao mnatumia rushwa, mnawaadaa watu, mnawadanganya. Mnafikiri kwamba nchi hii ni ya baba yenu. Hii nchi sio ya baba yenu. Hii ni nchi ya Baba wa mbinguni, Mungu ambaye yupo katika kiti cha enzi. Hakuna mtu atakayetawala milele. Hakuna mtu atakayetawala milele katika nchi hii ya Tanzania. Nataka tu nikwambie kweli. Na ukiwa una mawazo mabaya kwa mwaka 2025 tu, nataka nikwambie kwamba hauna chako. Ukiwa unadhani ya kwamba utapita kwa makafara, ukiwa unadhani ya kwamba utapita kwa marushwa, hauna chako. Kwa sababu Mungu anataka aibue vijana mashupavu, vijana ambao wanatema cheche, na cheche hizo ni za haki, wanawaangalia wanyonge kuliko kitu chochote. Kwa kama wewe kiongozi ulifikiri nchi ya babako, nchi inaongozwa kwa misingi ya katiba na sheria. Kwa usifikiri ya kwamba unaweza ukatamka tu vitu vyovyote vyovyote tu. Hii nchi inaongozwa kwa katiba na sheria, na kuna viongozi, mapolisi, mahakama ambazo zinafuatilia hivyo vitu. Kwa hiyo usilete ujinga. Usilete ujinga. Sasa naliona katika maono bendera ya Tanzania imeinuliwa, na aliyeinua bendera hiyo ni mtu ambaye ana uzalendo kweli kweli. Mungu ametia roho ya hekima na maarifa ndani yake. Na Mungu akasema Niachieni mtu huyu aweze kuipandisha hii bendera, kwa sababu kuna machozi yaliyomwagika kimya kimya kwa wanyonge na wananchi wote wa Tanzania. Huyu ndiye atawafuta maskini machozi, na kwa sababu huyu nimemfanya mtu mhitaji awaoneaye maskini huruma. Nikiwa katika maombi mazito, namwona mtu ambaye anapandisha bendera ya Tanzania, na mtu huyu amejaa uzalendo wa kweli kweli, na mtu huyu jina lake linaanzia na H. Kwa hiyo utajua wewe mwenye ufahamu na aweze kufahamu nini ambacho Mungu anasema. Kwa wale wote ambao wana kiu na kujua ya kwamba Tundu Lissu anatoka au atoki, Tundu Lissu ataachiwa huru. Mbingu zimesema Tundu Lissu ataachiwa huru. Mbingu zimesema Tundu Lissu ataachiwa huru. Na wewe ambaye unasubiri kwamba eti Tundu Lissu awe rais, Tundu Lissu sio rais. Ila Tundu Lissu ni mtu ambaye ni kama Yohana Mbatizaji, anakuja kutengeneza njia ya Masihi. Tundu Lissu ni mtu ambaye anatengeneza njia ya rais anayekuja katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa unasubiri muda mrefu ya kwamba eti Tundu Lissu atakuja kuwa rais, futa hicho kitu. Futa. Ila Tundu Lissu ni mtu aliyepakwa mafuta kwa ajili ya kutengeneza njia ya kizazi kinachokuja cha Tanzania, lakini sio kuja kuwa rais. Nyota yake imegoma. Nyota ya Tundu Lissu imegoma kuja kuongoza taifa la Tanzania. Lakini kuna vijana wengine mashupavu, mashine mimi nasema, ambazo zinakuja kuleta uamsho wa kiroho na wa kimwili. Yaani hao watu wakiongoza, wameongoza kweli kweli, hawadanganyi. Kwa hiyo uliokuwa unasubiria kwamba Tundu Lissu atakuja kuwa rais, sahau katika maisha yako. Ila Tundu Lissu amewekwa hai mpaka leo na kiti cha enzi kwa sababu anatakiwa kutengeneza njia ya rais anayekuja, anatakiwa kutengeneza maisha ya kizazi kinachokuja. Kuna historia mpya inaenda kuandikwa kupitia Tundu Lissu. Kuna historia mpya inaenda kuandikwa Tanzania kupitia mtumishi Tundu Lissu ambaye amepakwa mafuta. Kuna watu wawili ambao naliwaona katika maono, Mheshimiwa Tundu Lissu na John Heche. Hawa watu wawili nimeona wamepewa neema ya kipekee sana, neema ya kipekee sana. Neema hiyo inawawezesha kuondoa hofu ile ambayo ilimwagwa katika, yani kuna kakiti fulani ambako kaliandikwa hofu. Sasa kale kakiti kameanguka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna hofu fulani itatoka, na utamwona jinsi ambavyo Tundu Lissu akitoka, jinsi ambavyo watu watakuwa majasiri. Kuna watu watakuwa majasiri sijawahi ona. Kuna watu watakuwa majasiri sijawahi ona. Wewe subiri tu Tundu Lissu aweze kutoka katika kesi hizi zinazomkabili. Mungu amenishuhudia ya kwamba Tundu Lissu anaenda kushinda kesi na kila mmoja ataleta ushuhuda hapa. Labda mimi sio nabii wa Bwana. Ndio kwambia mimi ni Mtanzania, lakini sasa hivi huduma zangu nafanyia Zambia. Nipo Zambia. Kwanza kuja huku Zambia kwenyewe ilikuwa mtiti, nimekuja na lori. Mungu akaleta neema kubwa ya kuanzisha huduma yangu. Kwa hiyo kwa yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa roho juu ya Tanzania, mimi nafurahi kwa sababu kuna mabadiliko makubwa. Na mimi nataka nije nigombee ubunge kama mtanipatia.